Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa man walahu ba'd. Kitabu anatuambia min tamami sawmi kafful jawarihi amma yakrahuhu Allahu ta'ala, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayotakikana ili saumu zetu ziwe sawa sawa, anatuambia ni kaful jawarihi, ni kuziziwilia viungo vyetu kwa mambo anayoyachukia Allah tabaraka wa taala, kal a'dha'i sab'ati, kama vile viungo saba, alati dhikruha, viungo ambavyo kwamba zinazokuja utaji wake, ili saumu yetu ziwe ni saumu kama vile al-Imam al-Ghazali rahimahullah alivyokuwa akieleza maratibu siyam, akasema kwamba kuna saumul awam ama saumul am, saumu ya watu wa kawaida ni ile kuacha kula na kunywa. Kisha kuna funga ya khawasul ama al-khawas, saumu ya watu special. Kisha kuna saumu ya special special. Kwa hivyo no, na sisi saumu zetu hatuzifai kuwa ni saumu tu za kawaida, yani kwa chakula na kunywa tu peke yake, hasha wakalla. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza khamsun, mambo matano, yufattirna swaima, mambo matano yanayofunguza swaumu. Kama ulama walivyotofautiana kwamba haya mambo yakifanywa, je, inakuwa ni sababu saumu kubatilika au inakuwa ni sababu ya saumu kupungua ajiri? Wengi wamepita kwamba ni yenye kupunguza ajiri ya saumu. Jambo la kwanza ni alkadhibu, uongo. Kwa hivyo lazima tuziwilie ndimi zetu na kutozungumza uongo na yale yote ambayo kwamba hayapendi Allah tabaraka wa taala katika funga zetu. Jambo lingine walghibatu, na kusengenya. Kusengenya ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipouliza ama alipoulizwa malghiba ni nini, kusengenya ya Rasulullah, Mtume akasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumzungumzia ndugu yako kwa jambo ambalo halipendi. Si kwamba ni jambo hana, analo. Sahaba akamwambia Rasulullah, je, kama lile jambo analo? Asema hata kama analo, huko ndio kumsengenya. Kama hana, huko ni kufanya nini? Ni kumzulia. Kwa hivyo hata kama fulani ni mwizi, na ukisema ni mwizi, huko umemsengenya. Na kusengenya haimaanishi kwamba mtu aweko pale ama hayuko pale, la, ni kutaja jambo lolote ambalo kwamba yeye mwenyewe akilisikia akiwa yuko pale ama hayuko pale hatoridhika. Huko ndio maana ya kusengenya. Ndio hata kisa maarufu kile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekaa na Sayyidina Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, ambayo kwamba ni moja katika ummahatul mu'minina, akaingia bwana fulani katika masahaba wa Mtume, na huyu bwana alikuwa ni mfupi sana. Alipoingia Sayyidina Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yule sahaba kutoka kwamba Rasulullah, yule ni mfupi sana. Salamu halfa nzima inshallah, fadhali. Yule Sayyidina Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasulullah, huyu bwana ni mfupi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umesengenya. Kisha akamwambia hebu tema mate chini. Alipotema akatema pande la damu. Lakini Sayyidina Aisha akamuuliza Mtume, Rasulullah, nimesengenya vipi? Kwani si mfupi kweli? Si ni mfupi kweli? Akamwambia ndiyo ni mfupi, lakini lau tutamuita huyu bwana na umwambie kwamba wewe ni mfupi atafurahia, na jambo halitomfurahisha, basi huko ndio Kusengenya, na wewe umesengenya. Kwa hivyo katika jambo au katika jambo lingine la pili ambalo kwamba tunafaa tuhifadhi na tujihifadhi katika saumu zetu, tuchunge alghiba, kusengenya. Tujitahidini sana, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hii imekuwa ni jambo la kawaida sana kuzungumza aibu za watu na kuzungumza mapungufu ya watu, kana kwamba sisi tumekamilika katika kila walinamima na kugonganisha. Yani uchukue maneno ya huku ukampelekea mwingine huku kwa malengo na makusudio, kwa kuwa malengo yako na makusudio yako ni kuwagonganisha wale watu. Wajua wazi kabisa hili neno fulani akilisikia kwamba fulani amelisema kutawaka moto, na wewe basi ndio wafanya kusudi, waenda kumwambia ili huo moto wake usikie raha. Basi ni katika jambo ambalo kwamba linalopunguza thawabu. Waliyaminu alkadhibatu, na yamini au kiapo cha urongo. Wallahi billahi tallahi, hicho ndio kiapo zitatu. Wallahi billahi tallahi, sikusema haki ya Mungu. Haki ni ya Mungu siku zote, si ya mzungu. Kila mmoja yajua haki ni ya Mungu, sawa. Lakini kusema wallahi billahi tallahi, na bali hii ni katika sifa za wanafiki. Kwa mwana mtu ana tabia kila kizungumza yuwa hapa, kila kizungumza yuwa hapa, ni kana kwamba yeye yeye hafanyi nini, haaminiwi. Kwa hivyo yuona katika kule kuapa ndio inafanya nini, inamsaidia katika kusadikisha maneno yake. Ama pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kwa wale wenye kufanya biashara, wallahi billahi, mali safi kabisa hii, wallahi imetoka Dubai hii, ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii itakuwa ni sababu biashara yako kutembea, lakini itakuwa ni sababu Mwenyezi Mungu kuondosha baraka katika. Na subhanallah, juzi mzee wangu yoniambia, unajua ni nini maana baraka? Kamwambia sijui. Akaniambia kwamba maana baraka mwanangu ni zile pesa zako uweze ama kile ulichonacho ukitumie katika mambo ya kheri. Siku zote ukimwona mtu kwamba Allah amempa nafasi lakini hawezi kutumia ile nafasi yake katika mambo ya kheri, Allah amemwondoshia baraka. Wa barakatan fil umri. Ni kitu muhimu sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe baraka, si kupata tu, kutaka kupata tu. Ukimwona fulani anacho basi na ukatamani kama alichonacho Mungu akupe nawe kama kile kile ulichonacho kidogo Mungu akitilie baraka, yani uweze kukitumia katika yale yanayomridhisha. Na bado mzee wangu alikuwa akiniambia mara nyingi, anasema mimi mara nyingi huwa nina shaka sana na mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfungulia kisha hawezi kutumia pesa zake katika mambo ya kheri, ni kuonesha kana kwamba hizi pesa hakuzipata katika njia sawa. Mara nyingi yani ni ngumu sana, ewe Mungu ndo amekupa tena umezipata katika njia halali, kisha uwe Mungu akatae uzitumie katika njia yake, ni kuonesha kwamba hizi pesa zina nini? Zina mushkil. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba tufaa tujitahadhari tukiwa katika somo zetu, waliyaminu alkadhiba, na kiapo cha urongo. Wallahi billahi tallahi, ni kitu kibaya sana. Tusipende kuwa wepesi wepesi wa kuapa katika mambo yetu. Wanadharu bishahawati, na kuangalia kwa matamanio. Tujaribu ni kujihifadhi. Hili ni jambo ambalo kwamba latakana. Ndio yule mmoja mwanachuoni anasema, yahifadhi macho yako, ambayo kwamba macho hayo ya siku ya Kiyama, wujuhun yawmaidhin ila rabbiha nadhira. Haya macho ndio unatamani siku ya Kiyama uende ukamuone nani? Ukamuone Allah tabaraka wa taala. Leo unaangalia picha chafu leo, sawa, macho hayo yanaangalia picha ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hako radhi nazo, kisha macho hayo hayo watarajia kweli yatakwenda kumuona Mwenyezi Mungu? Wallahi ni ngumu sana. Sawa. Kwa hivyo wanadharu bishahawati, na kuangalia kwa matamanio. Ndio maana tuambiwa tujifunge misikitini, tujifunge nyumbani. Na Sufyan Thauri akisema hadha zamanu sukutu waluzumul buyuti waridha bilqut. Hizi ni zama za mtu kunyamaza, kufunga mdomo wake, si kila mara ongea tu ongea tu. Kuna mwingine yuko kurekodi, wewe ujiongelee tu, ukifanya kama 8GB, yani hutaki kunyamaza wewe, kama ule meza memory ya 8GB, ongea tu, wewe ongea tu. Na mara nyingi sana, wala takun tharthara fi kulli nadin takhtubu, usipende sana manga nyingi. Na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukimwona mtu ana maneno mengi ni kwamba akili yake ni punguani. Na naam, ni kweli, mtu akili yake haiko sawa sawa. Wallahi, mwenye ambaye kwamba akili yake iko sawa sawa na anafikiria sawa sawa haongei sana, kwa sababu anaogopa nisije nikaongea nikamuudhi fulani, nisije nikaongea nikaongea Makosa, sije nikaongea nikateleza katika mazungumzo yangu. Yani kabla hajaongea anakuwa ni mtu mwenye kufanya nini? Kufikiria. Kwa hivyo si rahisi kuongea, ataongea kukihitajika kuongewe, ataongea kukiwa kuna dharura ya kuongewa, lakini kukiwa hakuna dharura ya kuongea. Sasa wanadharu bishahwa, na kuangalia kwa matamanio, kitu kitakachotusaidia kutuangalia kimatamanio kulingamana na hali tulionazo na nchi tulizonazo ni mtu kukaa wapi? Hadha zamanu sukut, hizi ni zama za kunyamaza, waluzumu lbuyuti, na mtu kukaa nyumbani. Huyu ifala utasikia ifala mshikwa masikio na mke wake la kaa nyumbani tu. Hapana, hao wakubwa hao ni maulama. Subhanallah, soma shekhe, soma, kuna muhimu na kuna raha katika kusoma na kusikia na kufuatilia na kupenda. Watu walikuwa wakiacha kwenda kuswali Masjid al-Haram kwa sababu sema naogopa nisije nikaingiwa na ujbi ama na riaa ama moja katika amradhi al-qulub, ama nikajiona mtakatifu sana. Kwa hivyo mimi naona usalama wangu zaidi afadhali niswali nyumbani kuliko kwenda kuswali msikitini. Hebu niambie, hao ni watu ambao kwamba al-arifina billah, watu walikuwa wakimjua Allah tabaraka wa taala kisawa sawa. Kwa hivyo wanadharu bishahwa, na kuangalia kwa matamanio ni katika mambo ambayo kwamba yanayopunguza baadhi ya ulama. Hata ukisoma katika kutubu fiqhi, baadhi ya ulama haya mambo matano wanayaeleza ni katika mambo katika mubtilatu siyam au mubtilatu saum, katika mambo ambayo kwamba yanayoharibu saum. Vile vile wa min tamami saumi tahari al-iftari ala halali, katika mambo ambayo kwamba yatakayoikamilisha saumu yako na kuifanya saumu yako ifike katika ile geji ambayo kwamba inayotakikana ni kujitahidi mtu kula katika chakula ambacho kwamba ni cha halali, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya Mtume hayanguki, ni kwamba yoyote atakayekula haramu, nyama yoyote ambayo kwamba iliyomea na haramu katika mwili, fannaru aula biha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moto ndio itakuwa ni mashukio yake, au moto ndio itakuwa ni stahiki yake ya huyu mtu. Yaani wewe ukiona unakula haramu, ndio imepokewa katika athar, wallahi sijaona katika usahihi wake, lakini wakati mmoja kuna watoto walikuwa wakicheza, sasa boli likaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi katika wale watoto kila mmoja anafikiria kwenda pale, siendi mmoja, Allah alam bi sihhatiha, sijui kusahihi kwake, inshallah Mwenyezi Mungu anipatie tawfiki nifuatilie basi. Lakini kina hata kama hakikusahihi, lakini ina mazingatio ndani yake. Yule kijana mmoja akajipiga kifua, akaenda akachukua. So unajua boli kama mnacheza kama watoto, boli likianguka kwa watu wazima utafanya nini? Utamwomba msamaha, si ndio? Labda utakwenda wasalimie wote, uchukue huku ukiomba msamaha, na mkijitahidi tena lile boli lisifanye nini? Lisiende pale. Yule akaenda akachukua akajifurisha, kisha unajua kuna watoto wengine wako hivyo, akasema huyu mtoto amezaliwa nje ya ndoa. Na kwa bahati mbaya babake alikuwa yuko pale pale, babake mzazi yule mtoto. Akaambia, lakini fulani ndio babake. Asema wakati ili hii mimba ya huyu mtoto ipatikane, chakula alichokila ilikuwa ni cha nini? Ni cha haramu. Kwa hivyo ile maji asili yake imepatikana katika njia ya nini? Ya haramu. Ndio maana huyu mtoto kawa hivi. Kwa hivyo hata ndio mara nyingine unaweza kuona mtu mwingine hawasikii, kumbe babake ile matamanio, shahwa imjie, hisia zimjie na nguvu imjie, apate kwenda kufanya ile tendo la ndoa, kile chakula ni cha nini? Ni cha haramu. Na ule mtoto atakayepatikana utatarajia aje msikitini? Salala saa ngapi? Utatarajia awe na heshima kwa wazazi wake? Yeye mwenyewe amepatikana katika njia kama hiyo, ni ngumu sana. Kwa hivyo wa min tamami saumi tahari al-iftari ala halali. Mmoja katika maulama wakubwa alionekana ni ile kigugumizi mnakiita, si ndio? Basi akaulizwa, hivi unadhania ni nini hii ilikusababisha hii kitu? Asema mimi nilipozaliwa mdogo kule kwetu baadhi ya shambani, mamama walikuwa na tabia kupenda kunyonyesha watoto wa majirani, na baba yangu alimwambia mamangu kwamba mimi sitaki mtoto wangu anyonyeshwe na mtu yoyote, abada, ni haramu kwangu mimi, sitaki, yani siko radhi kwa hilo jambo. Basi kwa nini? Asema naogopa kwa sababu mimi najitahidi katika chakula changu nitafute chakula ambacho kwamba ni cha nini? Ni cha halali. Kwa hivyo kila wewe mama au mke wangu, na yale maziwa yakipatikana, maziwa yanakuwa ni ya nini? Ni ya halali. Kwa hivyo sina shaka na wewe, lakini huko kwingine sijui watu kama wana. Basi asema bahati mbaya siku moja mama akatoka Kijana huyo mwanachuoni anaeleza, mamangu akatoka akaniacha, na ni jambo la kawaida yani, lakini hakumwambia kwamba amnyonyeshe, ameniacha tu kumba dharura. Binadamu unajua unapotoka hujui unapokwenda, eh? Unaweza ukashikana na jambo kule akachelewa, mtoto akalia sana, jirani akamchukua akamnyonyesha bila idhini ya mamake. Mamake alipokuja akasikia vibaya sana, kwa nini umemnyonyesha? Ah, nimeona yualia sana, ungelimwacha tu, babake yujua hataki. Sasa huyu alim anasema, nadhania yale maziwa niliyoyavuta kupitia yule mama wa jirani, ninashaka nikana kwamba ilikuwa imechanganyikana na haramu, ndio ikanisababishia hili. Naona watu vile walivyokuwa wakichunga tahari, mtu kuchunga ni kula halali. Mtu anakuja Sayyidina al-Hussein ama Sayyidina al-Hasan anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kula nini? Ampa tende kama sadaqa, na yeye ni katika ahlu bait Rasulillah, hawali sadaqa wala hawali zaka. Akamtia kidole na akamtapisha, akamtapisha mpaka akaitoa yote. Sema wakati mwingine usichukue. Sawa. Wanawake wa kimaswahaba ilikuwa wakiombea waume zao, sisi tuko tayari na tuna uwezo wa kuvumilia joto la ulimwengu na tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia dhiki na vuke la moto wa Jahannam. Kwa hivyo mkienda, jitahidini sana kutafuta nini? Halali. Usiseme tu kwa kuwa basi acha nikampelekee mke wangu, tuna familia yangu wale. Hapana, tuko tayari, tuko radhi kukaa na njaa, lakini hatuko tayari kupambana na nini? Kupambana na moto wa Jahannam. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu, hasatan tukiwa katika saumu, wa min tamami saumi tahari al-iftari ala halali, ni kujitahidi kula chakula cha halali, wa adamul istikthari min al-akli, na kutokula sana katika wakati hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yule mwili uwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kufanya ibada. Utakula utakula, wala nikana wanasema kula usijutie, yani si kwamba wala ushibe. Jamaa nakwambia kula shauri yako, utazipata tena lini hizi? Jamaa anakula mpaka anakaa ubavuni. Ndio yule mmoja nikimalizia juu alienda kwenye karamu, kwenye chakula cha watu wengi, akamwona mtoto wake kila tonge moja inapiga tama moja la maji, tonge moja tama moja la maji, tonge moja tama moja la maji. Alipofika nyumbani anambia, wewe mbona? Akampiga kofi. Mambo gani sasa wewe wala tonge moja na maji tonge, sio unaona baraka. Mwambia hii baba bana, wewe uelewe. Ile nikipiga tonge moja limekaa vibaya vibaya, huwa nikipiga ile maji lile tonge linakaa mahali pake. Baba akamchapa kofi la pili, mbona uko naambia pale pale? Sasa unaona watu wanakaa kwa hali kama hii, ni wanafikiria kupata, wanafikiria kushiba, wanafikiria kula tu, hawana kitu zaidi wanafikiria wao katika maisha. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yanayopendekezwa kwa mtu ambaye kwamba alifunga, asiwe ni mwenye kula sana, bali awe ni mwenye kula kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla.